Hebu nije kwa ile miradi ambayo tunaitekeleza kwa halmashauri yenyewe katika kuboresha mifumo mizima ya mapato kwenye halmashauri yetu. Mwaka huu wa fedha 21/22 tuna miradi tunaitekeleza sisi kama halmashauri na inalenga katika kuibua vyanzo vipya vya mapato. Tunaibua vyanzo vipya vya mapato na ninapozungumza hapa tunajenga stendi kule kata ya Mfumbi kule, tunasema inaitwa Kimani. Ni stendi kubwa kabisa ya kisasa ambayo itakuwa ni chanzo kikubwa cha mapato kwa halmashauri yetu ya wilaya Makete. Na tumekubaliana sisi kwenye management kwamba mpaka inapofika mwezi wa 7 ile stendi ikibidi ianze kufanya kazi, kwa sababu tulishaingiza pesa nyingi, tulishafanya kazi kubwa, na kikubwa kuliko yote tumejenga mpaka kituo cha polisi cha kisasa kabisa pale Kimani ambacho kitasaidia kuchochea magari kuingia pamoja na mizigo, sababu ile stendi itakuwa ni stendi ya mabasi ya abiria pamoja na mizigo. Kwa hicho ni chanzo kipya cha mapato ambacho tunaenda kukianzisha kwa wilaya Makete kwa ajili ya kuongeza vyanzo vya mapato kwenye halmashauri yetu. Lakini vile vile katika kipindi hiki tumeanzisha stendi mpya, stendi ya Tandala. Ni stendi ambayo ilikuwa imeanzishwa miaka ya nyuma, lakini kama ilitelekezwa, lakini ninapozungumza hapa tulishaifungua na imeshaanza kufanya kazi. Tunapata mapato pale kila siku, mapato yanaingia halmashauri kupitia kwenye ile stendi ambayo ilikuwa kama imetelekezwa. Lakini la tatu ambalo tunaenda kulifanya kubwa zaidi ni kuanzisha tunaita Makete Timber Yard, kituo cha kukusanyia mbao na mazao misitu wilaya ya Makete. Kituo kikubwa kabisa ambacho tunakijenga pale kata ya Mang'oto. Kituo hicho tutafanya nini? Kituo hicho kwanza tunataka wakulima wote wa mbao mmoja mmoja kwenye vikundi, pengine kwenye makampuni, wavune mbao zao wazipeleke pale Makete Timber Yard pale Mang'oto, zianikwe. Na hicho ndicho kitakuwa ni kituo kikubwa cha kuwakutanisha wanunuzi na wakulima. Tunataka tupunguze habari ya madalali kudalalia mbao za wakulima kutoka shambani. Badala yake tutakuwa na kituo kimoja pale Mang'oto ambacho kitakutanisha wakulima wa mbao pamoja na wanunuzi wa mbao. Lakini vile vile tunataka tufanye kile kituo kiwe ni sehemu ya kupata huduma zote, huduma za TFS, huduma za TFS kwa maana ya zile wanaita TP, transport permit za mbao na mazao mengine ya misitu wazipate pale pale kwenye kile kituo. Lakini vile vile tunataka tufanye wafanyabiashara wakutane na mamlaka ya mapato Tanzania TRA, wawepo pale kwa ajili ya kutoza ushuru na kodi mbalimbali zinazohusika katika masuala mazima ya biashara ya mbao. Kwa kile ni kituo kikubwa ambacho tunakianzisha cha kurahisisha mfumo mzima wa biashara ya mbao kwenye wilaya ya Makete, ambacho kitawezesha wilaya ya Makete kupata mapato yake na mwisho wa siku kuendesha shughuli zake, kuhudumia wananchi pamoja na mambo mengine ya kiutendaji. Kwa katika jambo hilo mimi naona ni jambo muhimu sana katika masuala hayo. Lakini ninachowaomba kwa wananchi wa Makete, mipango na mikakati yote ambayo tunaifanya lazima tupate ushirikiano kutoka kwao. Kwa mimi naomba tu kwamba watendaji wetu kule kwenye vijiji vyetu, watendaji wetu kwenye kata zetu, waheshimiwa madiwani kwenye kata zao na halmashauri kwa ujumla, tushirikiane, kwa sababu masuala ya maendeleo sio swala la mtu mmoja, sio swala la mkurugenzi peke yake, sio swala la mkuu wa wilaya peke yake, sio swala la mkuu wa mkoa peke yake. Tunatakiwa tufanye kazi kama timu moja ambayo inalenga katika kuleta maendeleo ya watu wa Makete. Na mambo mengi tumeyafanya. Mbali na hiyo stendi, tunajenga madarasa, tunajenga nyumba za walimu kwa mapato ya ndani, jambo linalopelekea kwamba kile ambacho kinakusanywa kama mapato ya ndani kinarudi kwa wananchi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo yao, ambayo ndio kiu na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anayetusisitiza kwamba mapato yale yanayopatikana yatumike katika kuwaletea wananchi maendeleo kwenye maeneo yao. Wamefungwa, wamepoteza kazi, na mwisho wa siku mahakama imeamuru watakapomaliza vifungo vyao watapaswa kurejesha zile fedha ambazo walikuwa wanadaiwa. Kwa moja ya siri kubwa ya kuongezeka kwa mapato hapo ni kudhibiti mianya ya hao watumishi ambao sio waaminifu.
Kwa majina naitwa Hawa Kada, ni diwani viti maalum, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri na kaimu nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri. Watendaji ambao sio waaminifu, kwanza wengine tushawapeleka mahakamani na wengine washafungwa, wanatumikia kifungo na baada ya kutoka wanatakiwa warudishe fedha za halmashauri. Na wasihi sana wawe waaminifu, wawe waaminifu kuhakikisha hawakai na fedha ya serikali, kwa sababu tunawapa control number kwa ajili ya kuingiza mapato baada ya kuwa wameshakusanya ushuru. Kwa hiyo nawasihi sana waendelee kuwa waaminifu, vinginevyo watafanya familia zao ziishi kwa shida, lakini pia kupoteza kazi zao. Maana ukishapelekwa mahakamani, ukishafungwa, basi umeshapoteza sifa ya kazi.